Kuhusiana na basi la Irizar, tumeona gari na trend mitandaoni, hatujajua kama ni official ya klabu ya Simba. Wewe kwa maoni yako unasemaje? Na pengine inaweza ikawa basi pekee la Simba, pengine hamna timu yoyote inaweza ikafanya maajabu.
Basi kwenye mkataba wa Jayrutty kulikuwa kuna vitu vingi. Kwanza alituambia atatuletea jezi yenye quality kuliko klabu yoyote. Hakuna atakayepinga kwamba jezi yetu ni bora kuliko klabu yoyote katika ligi hii. Katika hilo respect blow Jayrutty. Lakini la pili alituambia kwenye mkataba wake atahakikisha analeta basi kwa sababu ya timu. Hadhi ya klabu ya Simba sio hadhi ya kupanda mabasi ya gonga nyoka. Nadhani magonga nyoka kwa madereva washajua mabasi yale checheme checheme ile, hata ukila mara unajua kuna gari lingine ukipanda hata ukila mayai tumbo la kuna nini kikukamata kwa sababu alichezi chezi hivi, basi unatulia mpaka unafika eneo la tukio unaenda kufanya jambo lako. Lakini ukipanda gonga nyoka lazima tumbo liume. Sasa akatuambia kwa hadhi ya klabu yetu lazima alete basi yenye thamani ya hadhi ya klabu yetu na wachezaji waliosajiliwa kwenye Simba. Leo hamna mtu asiyojua kwamba wachezaji wetu wana thamani kuliko wachezaji wa klabu yoyote kwenye hii nchi. Hakuna. Sisi ndio tumesajili kutoka Mamelodi Sundowns, klabu kubwa. Tumeenda kung'oa jino Roshan The Rock. Tumeleta pale. Tumeleta Neo Maema, fundi wa mpira na mwalimu wa mpira. Tumeleta watu bora wengi. Umeelewa? Sasa hauwezi kuwa na wachezaji bora kama hivyo hapo mtu ashuke kwenye basi la bonga nyoka, si tukikaa kiuno kinauma mama. Lazima umeze Vivian au umeze nini Diklopa. Wachezaji wetu lazima wawe na hadhi hiyo. Kwa hiyo Jayrutty katika vitu vyake alivyokamilisha pamoja na basi la Irizar. Baada ya kuja lile, kabla alijaja lile basi, kuna watu wana uchaguzi wao hapo baada ya miezi miwili wakaenda kuweka kopi ya kiwanja cha watu kwamba tutajenga kama hiki kwa makaratasi. Wakasema wao watajenga kabla basi yetu alijaja. Cha kushangaza mpaka leo kuna dada jana kaenda pale kajirekodi, wanamtafuta na matusi. Natoa angalizo kabla sijafika katika basi, kwanza nawapa angalizo wao, waache ushamba, waache ushankupe. Yule dada kaongea uhalisia, kajirekodi Jangwani, hamna greda, hamna mfuko hata wa saflet. Saflet nadhani kijana uelewe.
Naelewa.
Hata kipande cha nondo cha milimita 13. Dada akazungumza ukweli na siku zimepita zaidi ya 20. Wanamtafuta machawa sasa wametumwa. Kwa sababu ile dada ndio Yanga mwenyewe kama Magoma. Wale machawa sasa wanaanza kumtafuta. Lakini la pili, Jayrutty katika vitu alivyosema atavifanya pamoja na kuleta basi bora. Basi limeshuka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam.
Irizar.
Irizar imeshuka bandari ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tunavimba nalo na tunatamba nalo. Watu wameliedit kama walivyoedit jezi kwamba linaonekana basi limeenda gereji, ila si tumwambie hata kama likienda gereji, basi la klabu ya Simba Irizar,
Hata kama likienda gereji,
hata kama likienda gereji na sisi tumelizika liende gereji. Kama ile jezi alivyoiedit ikawa ina mauzo makubwa kuliko jezi yao, mpaka wakaja kutoa GSM na wakatoa nia yenye kitambaa cha chilimeni. Maana ile jezi ya nia chilimeni. Wewe mtu wa zamani wa sasa unajua chilimeni? Basi mtafute mkulungu atakwambia. Mtafute mshangazi wa zamani mwambie bana chilimeni maana yake nini, atakwambia. Chilimeni kuna kitambaa kimoja kama kinawaka waka hivi hapo kama kina na ndo satini wanaita Chilimeni.
Satini.
Yaani ulikuwa ukivaa chilimeni zamani basi wewe mwaji. Wakatengeneza chilimeni, uifananishe na jezi yetu. Wakati si jezi yetu hiyo.
Moja.
Jezi yetu wakati Jayrutty anatoa, kabla hajatoa alisema atatoa jezi ya mfano. Na atatoa jezi hiyo ya ligi baadaye, ya jezi ya pre-season ya wachezaji wetu ikatengenezwa, watu wakaitaka pre-season, akasema hapana, vilabu vya Ulaya vinavaa jezi hiyo moja tu.
Moja.
Hata kama roho zetu zituuma tutakaitoka nyingine kizamani. Kumbe mtu anatotoa kwenye kizamani anatuweka kwenye mambo ya kisasa. Jezi yetu imeuzwa sana. Natoa hii mifano kwa sababu huyu anayeongopea sio msemaji, huyu chawa viongozi. Aangalii maslahi ya klabu yake, anaangalia maslahi ya tumbo lake na familia yake na yeye ili aishi. Msemaji hawezi kuongea vile vitu vile waende kuongea kina ndugu zangu kina Godi Yanga, so yeye. Yeye afisa habari, unapozungumza neno na maana neno limetoka kwenye management ya klabu. Kwa nini anachukua maneno ya management ya klabu anakuja kuyaleta katika uongo, alafu yeye msemaji wa klabu alizungumzia jezi za uongo?
Kumbe uongo. Akazungumzia Elie Mpanzu, Elie Mpanzu kabaki Simba. Akachukua mkataba akagoma, uongo. Kumbe Yusuf Kagoma bado ana mkataba na Simba. Yule ni muongo. Jana kachukua picha kaedit. Na huyo aliyemtumia ile picha kaedit kwamba basi letu sisi bovu linaenda gereji. Na leo nimeona katuma kuna taa moja imevunjika. Basi alijasafirishwa kwenye ndege, aache ushamba. Basi limesafiri kwenye meli. Mmeelewa eh? Basi limesafiri kwenye meli. Meli maana yake linabebwa na cleaner, linapakiwa kwenye meli. Kitu chochote kikipata injury kinawekwa kingine.
Miezi 4 kwenye maji.
Miezi 4 kwenye maji, mule ndani kuna misukosuko ya bahari, kuna kila kitu. Alafu yeye toka azaliwe kashaye kuendesha gari ya 0 kilomita. Yeye toka azaliwe aone dunia, kashaendesha gari au kupanda, sio kuendesha kupanda, toka shawahi. Hadi aseme gari letu si used. Yeye anaendesha VST hivyo viali ananunuliwa nao watu wanawapamba pamba ya 0 kilomita. Sisi tumekubali gari yetu imetembea Ulaya. Haya, wametembelea Madrid, anasemaje? Sisi hao Jayrutty bwana, Jayrutty babangu, wewe Mungu akuweke mzazi wangu. Hatari. Mimi ndo hatari.
Wahaya wadanganyi.
Sio napenda sifa kama sisi Simba. Uone kama sisi Simba watu wa sifa, uone kama sisi watu wa sifa. Sababu sisi Simba unajua mtu akisema kitu kweli. Watu wametishia Elie Mpanzu, Mohamed Dewji kaita damu kama Elie Mpanzu chukua milioni 1 na mshahara wa kutosha. Watu wameenda kubaki na maneno tu na majina Eliza. Lakini Elie Mpanzu yuko Simba. Yeye alisema aitwa Eliza babake. Ah, leo watu wamesema uwanja utaanza kujengwa kabla hata ya Eliza yetu haijaja. Haya, Eliza yetu imekuja sasa. Huyo ndio Mwamba Jayrutty. Mwamba Jayrutty, wachezaji wa kigeni wale wote wakina Eno Loemba, wakina Libasa Gay, wakina Sita, wote kawapandinga za kutembelea Dar es Salaam mjini namba hii. Timu gani imefanya hivyo? Wanasema ya matajiri. Leo ST wengine wanakuja wawili wawili kwenye gari.
Pengine Ally Kamwe ni kama ana push sana ajenda za Simba na zinakamilika kwa uharaka zaidi.
Yule upande wa kiumeni Simba. Sasa yule anaongelea kiumeni. Umesikia? Yule anaongelea kikeni, yule anaongea kiumeni ambako ndio yuko faza. Kwa jina wangu baba yake yule Shabani ni mnyama ubaya ubwela. Kwa hiyo anaongelea upande wa faza kiumeni. Ila katika kupamba kwake sasa anazunguka sasa kama anaua hivi, kumbe anapamba. Umeelewa?
Na zile picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha gari kama limechoka choka hivyo, unaweza ukasema.
Basi la Simba mamangu. Mimi sitaki mambo mengi. Ujue taasisi ya Simba sio taasisi ya ndogo.
Na kaposti moja ya engine wanasema huende
Sikiliza namwambia mamangu. Umeona basi letu? Hili ndio basi la Simba sasa. Hili ndio basi la Simba sasa.
Lakini
Na hili basi bado halijapigwa rangi za hela, nyekundu na nyeupe. Na mnyama hajakaa pale. Si umeelewa? Hili ndio basi la Simba. Hilo aloliposti yeye kwa sababu ya wale anawaongopea ili tajiri amuonee wa maana ili apate riziki, hata aongopee. Ila basi letu Simba ndo hili, na basi letu liko vizuri na ndani liko vizuri. Na ndani halina ile siti 3 kwa 2 2 by 3 wanaweka kama magonga nyoka ile. Huku watu watatu huku wawili. Hii 2 by 2 mwanzo mwisho. Alafu ndani kila siti ina laptop. Kila siti ukigodoa unalala. Kila siti ina sofa moja. Yaani ukikaa mle kwenye siti kama vile unabonyea hivi. Alafu dereva mwenyewe akiendesha ile gari anaenda speed lakini unaona kama vile aliendi.
Tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 niko hapa na Shabani Mpira Pesa kuzungumza yale yote yanayohusiana na michezo kubwa zaidi. Ni vijana wetu wa under 17 ambao wamefanya la kufanya huko katika nchi ya Morocco. Licha ya hivyo, tunayo mengi ya kuzungumzia kuhusu klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Irizar tayari imetua, lakini hatujaambiwa kama ni official ya klabu ya Simba ama ni namna gani. Kwema ndugu yangu.
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya kabisa, siku imeanza vizuri na ya jana naweza nikasema kwa upande wangu binafsi, simzungumzii mwingine, imeisha vizuri. Nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana kwa kile walichokifanya jana. Kwa upande wangu nimeridhia kwa kiwango kikubwa kwa hatua waliofikia vijana, wamefanya kazi iliyotukuka, na niwaambie tu kwa binafsi hamna ninachowadai. Yes.
Kongole kwao.
Kongole tena kwa 100% kutoka moyoni kabisa, kwa sababu kwanza nilikuwa sijui Kama vile vyuo alivyotengeneza baba Karia cha Kigamboni na cha Tanga, ndo kazi yake ile. Nimpongeze kwenye hilo kwa sababu katengeneza nini za TFF Kigamboni pamoja na Tanga.
Matunda.
Nasikia wale vijana wengi ndio wametoka humo. Wametoka humo na tumeona kazi iliyotukuka kweli. Ukitunza kitu vizuri basi kinakupa majibu mazuri. Senegal sio watu wa mchezo. Kuna watu naona wanabeza kwamba tumefungwa, hamna lolote, tumebeba kombe. Unapozungumzia Senegal ni watu ambao wamejiwekeza muda mrefu sana mpaka wamekuja kufikia matunda hayo waliokuwa nayo. Leo Senegal wana watu wa aina tofauti katika mpira wao, wako duniani. Tunajua ubora wao tofauti na sisi, lakini uwekezaji wao wa muda mrefu wamekutana na sisi na uwekezaji wa miaka mitatu minne, na tumewapa changamoto. Mechi ya jana kilichowabeba ni zile penalty tu tulizokosa, lakini ukichukua mjumuisho wa mechi yote, MVP wa mashindano yote ametoka kwetu. Sijui tumechukua tuzo nyingi kuliko wao. Wao wameambulia golikipa bora na kombe. Sasa kwa nafasi hiyo mimi niseme nawapongeza vijana, niwaambie tu vijana wetu katika lile walilofanya wametuheshimisha, na sisi tunawaambia tunawapenda, ila wahakikishe wanajitunza ili baadaye waweze kufanya vizuri.
Na tukiweka nukta hapo sasa, tuzungumzie kuhusiana